Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Abdallah Bulembo amemsimamisha kazi katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Mbulu kutokana na tuhuma za ubadhirifu wa fedha za chama wilayani humo. Bulembo amechukua hatua hiyo baada ya kupokea malalamiko ya wanachama kuhusu ubadhirifu huo wa zaidi ya shilingi milioni 3, ambapo ameagiza uchunguzi ufanyike wakati mtuhumiwa akiwa nje ya ofisi. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi.
Ujumbe wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa na Mneki Alhaji Abdallah Bulembo ungali katika wilaya ya Mbulu, ambapo katika mkutano wake wa ndani na wanachama cha Mapinduzi amebaini ubadhirifu wa fedha za chama baada ya kupokea malalamiko ya wanachama.
Wanasema kwamba nyumba imepangishwa, mtu anakula hela. Si hii kama imekufa. Chama hiki kinarudi kwa vipi? Mtu mmoja anatumia. Kwa hali ya namna hiyo, je, chama kitaendelea kama kimekufa?
Kutokana na malalamiko hayo, akaamua kumsimamisha kazi katibu msaidizi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Daudi Madelu.
Kwa swala la kulingana kwamba uchunguzi unaendelea, hapana. Watu tumeelewana? Kakabidhi kwenye ofisi za watu, kakae pembeni na hela, hamwezi kuwa na kundi ya kienyeji. Hao mimi nawaambia, naendelea kusisitiza. Endeleeni kucheza na hela za CCM. Matatizo yake mtayaona. Mimi nakwambia, habari mtu umekula hela, unaondoka safari yako.
Nje ya ukumbi wa mkutano, katibu msaidizi wa CCM wilaya Daudi Madelu na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dina Shamani wakapata nafasi ya kuzungumzia tuhuma hizo.
Tuhuma hizo zinakuja za kisiasa, kwa sababu kitaalamu unakuta si za kweli. Haki itatendeka, na kwa sababu kamati ya siasa ya wilaya yangu inajua na muhtasari ipo.
Mwenyekiti wa Wazazi Taifa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu alifikia huo uamuzi baada ya kuwa taarifa zetu za fedha hazikukaa vizuri.
Awali Mheshimiwa Bulembo alitanguliza agenda muhimu za ufafanuzi wa mabadiliko ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi za uongozi.
Mwanachama ambaye anaomba nafasi ya uongozi ambayo ni kazi ya muda wowote full time hataruhusiwa kushika nafasi hiyo zaidi ya moja katika chama. Stroke. Isipokuwa kamati kuu imeamua vinginevyo.
Ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Alhaji Abdallah Bulembo ametumia ziara hii pia kuwaeleza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba ahadi zilizotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa wakati akiomba urais 2015 zitaendelea kutekelezwa awamu kwa awamu hadi ifikapo mwaka 2020. Kutoka wilayani Mbulu, mimi ni Victoria Patrick.
Mkoa wa Kagera.